Vipi popote ulipo mwana VOA, karibu sana kwenye Zulia Jekundu kwa habari moto moto kuhusu macelebrity, fasheni, spoti, filamu na televisheni kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau, njoo tusafiri pamoja. Hebu tuanze kwa kutazama michuano ya kombe la dunia ya kandanda kwa wanawake inayoendelea huko Ufaransa. Kina dada wanajikakamua kweli uwanjani, lakini inasemekana kuwa wanakandamizwa kwenye malipo ikilinganishwa na wenzao wanaume. Mwanamke wa kwanza kushinda kwenye tuzo la Ballon d'Or ni mwanadada mwenye umri wa miaka 23 kutoka Norway, Ada Hegerberg, na amejitokeza kwenye michuano hiyo kulalamikia malipo duni wanaolipwa wanawake. Wachezaji wote 28 mabingwa watetezi wa Marekani tayari wamewasilisha kesi mahakamani dhidi ya shirikisho la soka la Marekani kuhusiana na tofauti kubwa iliyoko kwenye malipo ikilinganishwa na wanaume. Hata Marta da Silva kutoka Brazil, ambaye ndiye analipwa fedha nyingi zaidi, bado anakupokea asilimia 0.44 ya kile anacholipwa Lionel Messi. Tutaendelea kukujuza kuhusu upinzani huo wa wanawake pamoja na maendeleo ya timu tatu kutoka Afrika ambazo ni Super Falcons ya Nigeria, Banyana Banyana ya Afrika Kusini na Indomitable Lions kutoka Cameroon. Hebu tuelekee kwenye ukumbi wa Broadway. Basi historia imewekwa kwenye tamasha la 73 linalofanyika kila mwaka la tuzo za Tony, ambako kwenye ukumbi wa Radio Music mjini New York mshindi wa kwanza mlemavu alitangazwa.
Stroker ambaye amepooza kuanzia kifuani kwenda chini baada ya ajali ya gari alipokuwa na umri wa miaka 2, alishinda tuzo ya mcheza filamu bora mwanamke kutokana na nafasi yake kwenye movie ya muziki ya Oklahoma. Stroker aliingia Broadway kwa mara ya kwanza mwaka 2015 kupitia mchezo wa kuigiza wa Spring Awakening. Anasema kuwa wakati umefika kwa watu wenye ulemavu kuwakilishwa kwenye jukwaa.
It's cool because of social media, you're able to connect with a lot of people and
Mambo yanakuwa rahisi kidogo kutokana na mitandao ya kijamii. Unakutana na watu wengi sana na nimekutana na wasanii wengi sana wenye ulemavu. Inaridhisha sana kuona mtu mwenye ulemavu kwenye Broadway na pia television, na namna ambavyo inawatia motisha na kuwapa ari ya kuendelea.
Miongoni mwa washindi wengine ni The Ferryman ambao uliibuka mchezo bora zaidi Hadestown. Mchezo wa muziki pia ulishinda tuzo, huku mcheza filamu mwenye umri wa miaka 82 Elaine May akishinda nafasi ya mwigizaji bora kwenye mchezo wa The Waverly Gallery huko Santiano Fontana, akishinda mwigizaji filamu bora kutokana na nafasi aliyocheza kwenye Tootsie. Wawili hao ikiwa ni mara yao ya kwanza kujipatia tuzo ya Tony.
Star wa movie Denzel Washington ameendelea kujizolea tuzo zaidi baada ya kutuzwa na American Film Institute Life Achievement kwenye hafla iliyofurika mastaa kwenye ukumbi wa Dolby mjini Los Angeles.
Denzel ambaye ni mshindi mara mbili wa tuzo za Oscar alinyanyuka kwenye kiti wakati wa ngoma ya Sam Cooke ya A Change Is Gonna Come ikiimbwa na Jennifer Hudson. Usiku huo ulijaa shamra shamra, ikiwa pamoja na hotuba ambapo miongoni mwa waliotoa hotuba ni Michael B. Jordan, Cicely Tyson, Anthony Fuqua, Morgan Freeman na Spike Lee.
It's really I kind of think maybe demeaning to.
Ni vigumu na ninafikiri itakuwa ni kama kumdunisha ikiwa nitajaribu kueleza aliyoyatekeleza kwa sentensi tatu. Sitofanya hivyo. Ikiwa ungetaka kuona aliyoyatekeleza na kushauri utazame filamu alizofanya, tazama Malcolm X.
Washington anasema kuwa tasnia yake haijafafanuliwa na wengine ila yeye mwenyewe.
The enemy is the inner me. So it's not competition.
Adui aliyeko yumo ndani yangu. Kwa hivyo sio mashindano, sishindani na yoyote yule. Najitahidi kukimbia na kushinda mbio zangu.
Beyonce pia alikuwepo kwenye ukumbi huo wa Dolby ambapo alimtambua direkta wake wa ngoma yake ya Formation, Melissa Matsoukas.
Taasisi kubwa ya Smithsonian inaelekea kupata kiongozi mpya hivi karibuni. Kwa mara ya kwanza Marekani mweusi na ambaye pia ni sehemu ya taasisi hiyo. Lonnie Bunch anaelekea kuwa kiongozi wake kufikia mwishoni mwa wiki.
Bunche aliyekuwa mratibu na mwanzilishi wa ukumbi wa makumbusho ya historia ya Wamarekani weusi hapa mjini Washington DC anasema kuwa Smithsonian panafaa kuwa mahali ambapo kila mmoja anasaidiwa kuelewa utandawazi wa Marekani. Deborah Block wa VOA anaelezea zaidi kwenye ripoti inayosomwa hapa.
Mwanzilishi wa ukumbi wa makumbusho ya historia ya Wamarekani weusi anaelekea kuwa mkuu wa 14 kwenye taasisi kubwa zaidi ulimwenguni inayoelimisha, kufanya utafiti pamoja na kuonyesha masuala ya kihistoria. Burch ambaye sasa ataongoza kambi 19 za makumbusho pamoja na eneo la wanyamapori amesema kuwa hatua hiyo inafurahisha pamoja na kutia moyo. Amesema kuwa ana matumaini kufurahia wadhifa huo mpya.
Is something that had never crossed my mind.
Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria. Hata hivyo, nafurahia kwa kuwa tunaweza kuitumikia taasisi hii ambayo naijali sana.
Burch amefanya kazi kwenye kumbi tatu za makumbusho za Smithsonian ambapo anasema alifanya marekebisho mengi. Kwa kawaida viongozi wa Smithsonian huwa ni wanasayansi kutoka nje ya taasisi yenyewe. Burch anasema amefurahishwa kwa yeye kuwa ni mwana Smithsonian, mwanahistoria pamoja na mhifadhi wa vitu vya kale.
I wasn't even sure.
Sikuwa na uhakika wenzangu walionishauri kujaribu bahati yangu kwenye nafasi hii. Sikuamini waliponiambia kuwa wangetoa nafasi kwa mtu kama mimi, yaani mtu wa ndani.
Lakini makumbusho ya historia ya watu weusi ndiyo yaliyompa sifa kubwa kuanzia ujenzi wake hadi pale yalipofunguliwa rasmi mwaka 2016.
We felt it was crucial to
Nilihisi kuwa ni muhimu kutengeneza makumbusho yatakayofanya Marekani ikumbuke na ikabiliana na historia yake ya ubaguzi wa rangi.
Kuna ukumbi mwingine wa makumbusho ambao unaangazia maisha ya makabila ya kiasili hapa Marekani. Kevin Gover ndiye kiongozi wa kumbukumbu hiyo na anasema kuwa Burch ana uzoefu mkubwa na kwamba amefurahi kuona kiongozi mweusi akiongoza taasisi za Smithsonian.
It is momentous that the Smithsonian.
Ni jambo la kuridhisha sana kuwa na kiongozi mweusi kwenye taasisi hii. Kwa miaka mingi imeongozwa kikonsavativu na kuonekana kama ni ya wazungu tangu ilipobuniwa.
My whole career has been about kicking down doors and breaking ceilings.
Maisha yangu yote yamekuwa ya kubomoa milango na paa, nikijaribu kusaidia watu kuelewa historia ya Wamarekani weusi pamoja na umuhimu wao hapa Marekani. Natumai kuwa hatua hii itawaongeza motisha na matumaini.
Gover anasema kuwa ana matumaini kuwa kiongozi huyo mpya ataendelea kutafuta njia ya kuunganisha mambo tofauti yaliyoko kwenye kumbi tofauti za makumbusho.
We're experts here at my museum on the,
Sisi ni wataalam hapa kwenye makumbusho ya makabila ya Marekani, lakini iwapo tutasimulia hadithi bila kuzingatia Wamarekani weusi, Wamarekani wenye asili ya Ulaya au hata wale wa kutoka Asia, basi tutakuwa hatujakamilisha kazi yetu inavyohitajika.
but if we tell a story without considering the African American perspective or the European American perspective or the Asian American perspective, we have not done as complete a job.
Burch anasema kuwa kwa njia yoyote ile Smithsonian patabaki kuwa mahali unapoelewa mambo tofauti kuhusu Marekani.
Kuna show mpya kwenye Netflix ambayo inazungumziwa sana na watu kwa jina When They See Us, ambayo ni mradi wa mwelekezaji wa filamu Ava DuVernay. Show hii inasimulia kuhusu wanaume watano waliohukumiwa kifungo cha jela kwa madai ya kumbaka mwanamke anayesemekana alikuwa akikimbia kwenye bustani ya Central Park mjini New York, lakini waliachiliwa huru baada ya miaka mingi kufuatia mtu mmoja kujitokeza na kukiri kutekeleza unyama huo. DuVernay anasimulia namna walivyofungwa kimakosa, walivyoachiliwa pamoja na makubaliano walioafikia mwaka wa 2014. Kufuatia kuzinduliwa kwa show hiyo huko Hollywood na kampuni ya Netflix pamoja na mtandao wa Oprah Winfrey wa OWN, ilimpa fursa Oprah kumhoji DuVernay, wote walioshiriki pamoja na wanaume watano waliocheza nafasi ya wafungwa na waliojulikana kama The Central Park Five, ingawa sasa wamegeuka kuwa The Exonerated Five baada ya kuachiliwa kutoka jela. Wakati wa mahojiano hayo yaliyojaa vicheko pamoja na vilio, walizungumzia mabadiliko yanayohitajika kukabiliana na ubaguzi wa rangi.
Yes, because you kind of don't know what
Nafikiri ni vema watu wawajibishwe. Alice DuVernay wakati wa mahojiano hayo akiongeza kusema kuwa sheria za kihalifu zilizoko zinabagua kwa makusudi kwa kuwa ziliundwa hivyo na ni kwamba zinahitaji kurekebishwa.
try to lead with what you think is the right thing, and I wasn't quite sure how to lean in. But my takeaway was that a lot of people may think that because that residue that was on the altar of her heart.
Hauwezi kubadili usichokifahamu, lakini sasa unajua cha kufanya, alimalizia kwa kusema. Mojawapo ya movie zenye vibonzo vya wanyama katika historia imerudi upya, ambapo Tom Hanks na Tim Allen wanashiriki kwenye movie ya Toy Story 4. Wanaungana na Tony Hale aliyecheza kwenye Arrested Development akiwa na jina mpya la Forky. Lakini ni nini kilichoko ndani ya movie hizo ambacho kinaunganisha kizazi kimoja hadi kingine, kikionyesha watu fulani na hadithi fulani? Hans anaeleza ni vipi movie hizo zimeweza kuendelea na umaarufu kwa muda mrefu.
Well, the thing is, they live in this timeless amber that is exactly
Ninachofikiri ni kwamba movie hizo zinaishi ndani ya wakati usioyoyoma, kwa hiyo zinaendelea kubaki hadi sasa. Nilikuwa naitazama Toy Story 2 nikiwa na mjukuu wangu ambaye aliipenda kwa 100%. Haionekani kuwa hata kidogo kama imepitwa na wakati. Unapoitazama stori yenyewe inakuvutia mara moja.
Filamu hii imepangwa kuzinduliwa hapa Marekani na Uingereza kufikia Juni 21. Hebu sasa tugeukie masuala ya fasheni kidogo. Wiki ya fasheni mjini Dakar imeingia mwaka wake wa 17 na imeendelea kuwa kivutio kikubwa kwa madizaina pamoja na wapenda fasheni, kama anavyosimulia Likogo Fernandes akiwa mjini Dakar.
Vitambaa vya rangi ya machungwa na nyeusi vilikuwa vinaonyesha mfano wa moto na ukuu au ufalme, vikiwa vinatoa heshima kwa mwanamke wa Kiafrika. Jina la show ni Malkia wa Kiafrika. Mitindo ilibuniwa na marafiki wawili wa utotoni, raia wa Ivory Coast, ambao walizindua show ya mitindo miaka miwili iliyopita wakiwa na mtazamo wa kuonyesha utamaduni wa Kiafrika.
Mara nyingi tulikuwa tunavaa nguo za magharibi, lakini tulikuwa na vipaji vikubwa, utajiri na mali ya asili ambao watu wa magharibi wamevitumia katika kutengeneza mitindo yao. Kwa hiyo kwa nini tusitumie hivi vitu sisi wenyewe kwa kuongeza urembo wa kisasa?
Ubunifu kwa fasheni za Kiafrika hivi sasa unawavutia wengi kote duniani. Katika mwongo mmoja uliopita, bara la Afrika limekuwa likitajwa kama nyumba ya mitindo ya kisasa iliyoonyeshwa kwenye show nyingi ambazo zimefanyika huko Ulaya na Amerika Kaskazini.
Au niveau de la mode africaine, que la mode
Kuna mageuzi halisi katika fasheni za Kiafrika. Fasheni za Kiafrika hivi sasa zinatazamwa kwa njia tofauti kabisa kote ulimwenguni, na Afrika hivi sasa ni kiini cha sekta ya fasheni.
Lakini wakati show ya kwanza ya fasheni ya Dakar ilipozinduliwa, hamasa ilikuwa kubwa mno. Ilimchukua mwanamitindo wa Senegal Adama Paris kuwa na imani kuhusu yaliyo mbele yake mwanzo wa fasheni hiyo miaka 17 iliyopita. Karibu miongo miwili imepita sasa, amekumbana na changamoto nyingi.
Internet a changé la donne pour nous tous.
Mbali na shamra shamra za Ulaya na Kiafrika, internet ndiyo ilibadili mchezo kwetu sisi sote. Sasa hivi tunaweza kuwepo Senegal au Bujumbura, Burundi, na kuuza gauni huko New York katika Instagram na mitandao ya kijamii. E-trade bado ni biashara ngumu sana huko Afrika, lakini hivi sasa inawezekana. Kabla ya hapo kulikuwa na ugumu. Hatukuwa na fursa ya kuwa na maduka makubwa kama Lafayette. Hivi sasa kila mbunifu ana uwezo wa kuwa na duka lake kwa kubandika tangazo kwenye Instagram.
Wabunifu vijana wa Kiafrika kwa hiyo wana fursa zaidi ya kufika kwenye masoko na kuonekana wazi wazi. 30 kati yao wanatokea katika nchi 14 za Afrika, lakini pia kutoka Marekani na Ufaransa wanafika Dakar kwenye wiki ya fasheni ambao umekuwa mji mkuu wa fashion duniani.
Kabla ya kuondoka, tuelekee Nigeria ambapo star wa mziki Yemi Alade ameangusha kibao kipya ambacho kwa hakika utakipenda. Mwanadada huyu anayejulikana kama malaika wa video wa Nigeria amezindua kibao Bounce ambacho video yake bado ni moto, ingali moto sana, manake imetoka tu jikoni. Baadhi ya ngoma zake zingine moto moto pia ni Bam Bam, Johnny na Afrika. Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau nikikutakia wakati mwema popote ulipo.
Kwa heri ya kuonana.